23 mwezi Septemba mwaka 2025, Mwenge wa Uhuru utapokelewa katika mkoa wetu katika kijiji cha Ifumbula kilichopo kata ya Mishamo, tarafa ya Kabungu, halmashauri ya wilaya ya Tanganyika. Na kwa maana hiyo, tarehe 23 ya mwezi Septemba mwaka 2025 Mwenge wa Uhuru utakimbizwa katika halmashauri ya wilaya ya Tanganyika. Tarehe 24 mwezi wa 9 mwaka 2025 Mwenge wa Uhuru utakimbizwa katika halmashauri ya manispaa ya Mpanda. Tarehe 25 mwezi wa 9 2025 Mwenge wa Uhuru utakimbizwa katika halmashauri ya Nsimbo. Tarehe 26 ya mwezi wa 9 mwaka 2025 Mwenge wa Uhuru utakimbizwa katika halmashauri ya Mlele, na tarehe 27 mwezi wa 9 mwaka 2025 Mwenge wa Uhuru utakimbizwa katika halmashauri ya wilaya ya Mpimbwe. Na baada ya hapo tarehe 28 ya mwezi wa 9 mwaka 2025 tutafanya makabidhiano ya mwenge kutoka mkoa wa Katavi na tutawakabidhi wenzetu wa mkoa wa Rukwa kwa ajili ya kuendelea na mbio za Mwenge wa Uhuru mwaka 2025. Mwenge wa Uhuru utakapokuwepo ndani ya mkoa wetu wa Katavi unatarajiwa kutembelea jumla ya miradi 46 katika maeneo yenye umbali wa kilomita zipatazo 769, na thamani ya miradi hiyo 46 ni shilingi bilioni 10 na milioni 252,510 na senti 10. Na kati ya miradi hiyo, miradi 9 itawekewa mawe ya msingi, miradi 25 itazinduliwa, miradi 3 itafunguliwa na miradi 8 itatembelewa. Na pamoja na hayo kutakuwa na mradi mmoja wa kugawa majiko ya gesi kwa watumiaji mbalimbali. Kwa mwaka huu 2025, mbio za Mwenge wa Uhuru zina ujumbe unaosema kwamba uchaguzi mkuu wa mwaka 2025, jitokeze kushiriki uchaguzi mkuu kwa mwaka 2025 kwa amani na utulivu. Nitoe wito kwa wananchi wa mkoa wa Katavi kama ifuatavyo. Jambo la kwanza, niwaombe sana wananchi wote wa mkoa wa Katavi kujitokeza kwa wingi katika maeneo yote ambayo Mwenge wa Uhuru utapita kwa ajili ya shughuli mbalimbali. Katika maeneo ya mapokezi ya Mwenge wa Uhuru, wananchi wajitokeze kwa wingi. Katika maeneo ambapo Mwenge wa Uhuru utapita kushughulikia miradi, wananchi wajitokeze kwa wingi. Katika maeneo ya mikesha ya mwenge ambayo itatangazwa na halmashauri husika, wananchi wajitokeze kwa ajili ya kukesha pamoja na mwenge ili kuupa heshima inayostahili. Lakini pia katika barabara zote ambako mwenge utapita na katika maeneo mbalimbali ya ambayo wananchi wetu watakuwepo, niwaombe sana waweze kupatia Mwenge wa Uhuru heshima inayostahili wakati ukipita, kwa kusimama kuupa heshima mwenge na kushangilia mwenge kwa kuupungia mkono au mikono. Jambo la pili, niwaombe wananchi wa mkoa wa Katavi kuendelea kudumisha amani, utulivu, upendo na mshikamano katika mkoa wetu katika kipindi hiki cha kuendelea na mbio za mwenge katika mkoa wetu wa Katavi na hata baada ya kipindi hicho kumalizika. Jambo la tatu, kama ilivyo katika ujumbe wa Mwenge wa Uhuru mwaka 2025 kwamba uchaguzi mkuu mwaka 2025, jitokeze kushiriki uchaguzi mkuu wa mwaka 2025 kwa amani na utulivu. Niwaombe na kuwakumbusha wananchi wote wa mkoa wa Katavi ambao wamejiandikisha kupiga kura katika uchaguzi mkuu wa mwaka huu waweze kutunza vitambulisho vyao vya kupigia kura, wasivikabidhi kwa mtu yoyote yule, wavitunze na wavilinde ili kuweza kutumia vizuri haki yao ya kikatiba kwenda kupiga kura tarehe 29 mwezi wa 10 mwaka 2025. Kwa hiyo niwaombe sana kila ambaye ana kitambulisho cha kupigia kura kilichotolewa na Tume Huru ya Uchaguzi ya Tanzania ajitokeze tarehe 29 mwezi wa 10 mwaka 2025 ili kwenda kuchagua viongozi wanaowataka. Lakini nimalizie kwa kuendelea kuwashukuru sana wananchi wote wa mkoa wa Katavi kwa kazi nzuri wanazoendelea kuzifanya kwa kutunza amani, utulivu na usalama, na kwa kuendelea kuishi katika hali ya upendo, amani na mshikamano, na kuendelea Kuiunga mkono serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania katika shughuli zake mbalimbali. Nimalizie kwa kuwatakia heri wananchi wote wa mkoa wa Katavi katika maandalizi, lakini pia katika mapokezi ya mwenge mwaka 2025. Nirudie tena ujumbe wa mwenge, uchaguzi mkuu kwa mwaka 2025. Jitokeze kushiriki uchaguzi mkuu wa mwaka 2025 kwa amani na utulivu.